Baada ya Simba kuweza kuyakosa makombe yote mawili, nazungumzia Mapinduzi pamoja na SportPesa, lakini pia kuweza kuchabangwa magoli 5-0 dhidi ya AS Vita walipoelekea kule Kongo. Lakini Aussems raia wa Ubelgiji ameweka wazi kuwa licha ya kutumia mechi za SportPesa kama sehemu ya kujiandaa na mechi yao dhidi ya Waarabu Al Ahly, ataingia kwenye mechi hiyo na umakini wa hali ya juu. Simba wanatarajia kushuka dimbani Februari 2 kuvaana na Al Ahly katika mechi ya tatu ya hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Simba hadi sasa wameshacheza mechi mbili za hatua hiyo na J Saur walioshinda 3-0, pia AS Vita waliofungwa 5-0. Kocha huyo ameviambia vyombo vya habari Jumatatu kuwa anajua ugumu wa mechi hiyo ya Al Ahly, jambo ambalo linasababisha yeye na kikosi chake kuingia kwa umakini wa hali ya juu. Tulikuwa na muda mzuri wa kujiandaa kutokana na michuano ya SportPesa ambako tulicheza na timu za Kenya. Hayo yalikuwa mazoezi tosha kwetu. Lakini hata hivyo tunaelewa juu ya ugumu wa mechi hiyo ambayo itakuwa ugenini kiasi kwamba inatufanya tuingie uwanjani tukiwa na umakini wa hali ya juu sana. Hayo amesema kocha huyo mkuu wa Simba Patrick Aussems, Mbelgiji huyu ndiye anayekinoa kikosi hiki cha Simba na mkandarasi mkuu. Sasa moja kati ya vitu ambavyo pia vitaeleweka ni kuhusiana na Simba kwamba wanaondoka na wachezaji 20 pamoja na benchi la ufundi la Simba Sports Club ambalo litaelekea huko Misri kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2019 kunako Ligi ya Mabingwa Afrika, mmoja kati ya wawakilishi wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Niseme moja kati ya vitu ambavyo ni sahihi kwako ni wewe kuweza kupata taarifa ambazo ni sahihi. Pia endelea kusubscribe channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari umefanya hivyo pia hakikisha unabonyeza kengele, lakini pia hakikisha ni miongoni mwa watu ambao una comment kwenye story zote ambazo zina make headlines Bongo na nje ya Bongo. Kumbuka mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King, the next MVP, ndio nikuchapia taarifa hizi moja kwa moja. Hakikisha pia una support harakati kwa kuweza kuhakikisha unaleta washikaji karibu ambao wanahusiana na taarifa hizi pia. Asante na nikutakie wakati mwema.